Team of divers drawn from the Kenya Defence Forces have arrived at Enziu River to beef up the search and rescue of a mission for the victims of the Mwingi bus tragedy. 23 bodies have so far been retrieved, with a known number feared still trapped within the bus. Rescue teams expect the mission to be bolstered by machinery from the National Youth Service to help retrieve the bus. Mwingi Level 4 Hospital has also set up camps where families could identify their loved ones. We now cross over to the banks of River Enziu, where we join or link up with our reporter Ben Kirui. Ben Kirui, good afternoon. What is the state of the search and rescue mission there right now?
Lazima imekatika. Imekatika basi. Naam, bado tumezidi kukita kambi katika ama kando kando mwa mto huu wa Enziu ambapo shughuli za kutafuta mili ya watu zaidi inaendelea, japo shughuli hiyo imekatizwa mara kwa mara ama imetatizwa mara kwa mara kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha kila mara. Wapiga mbizi kutoka kitengo cha KDF wamefika hapa, wameingia mle ndani kutathmini tu hali ilivyo na jinsi basi hilo lilivyo mle ndani, na tunaelezwa kwamba imeingia ufuoni ama imeingia katika sehemu ambapo ni vigumu sana kuliondoa ama kulivuruta kwa urahisi na zile mashine ama tingatinga ambazo awali zilikuwa zimefika, na tunaelezwa kwamba kuna hayo kreni ambayo imeagizwa kutoka Nairobi ambayo inaelekea hapa sasa hivi, lakini hali ni hivi sasa hivi bado mili zaidi ya watu yamekwama ama yamesalia mle ndani. Tuko na wapiga mbizi ambao ni wa kutoka tu jamii hii ambao wamekuwa wakisaidia operesheni nzima, wamekuwa wakijumuika na wanamaji kutoka KDF ili kusaidia katika operesheni hizi. Nitaweza tu kusikia kutoka mmoja wao ambaye alikuwa ameingia mle ndani, atuambie hali iko vipi mle, basi limekaa namna gani? Tuambie jina mwanzo.
Kwa majina naitwa Samuel Musili Motemi. Tumekuwa hapa kutoka jana tukijaribu kuokoa miili ya watu ambao wameweza kuzama hapa kwa hii maji, na Mungu ametusaidia tumeweza kuokoa miili kadhaa, na asubuhi ya leo tumeamkia bado kuja hapa ili kuendelea na hii shughuli. Kwa saa hizi vile tumeingia kwa maji asubuhi, gari imekuwa sio vile ilikuwa jana, bali gari imeweza kukaa upande, imeweza kukaa kama inataka kuanguka zaidi ya mkono wa kiume, na tumeweza kufunga kamba kule ndani ili tuweze kuletewa kirini ili tuweze kuitoa nje. Kwa saa hii wanaendelea kufunga kwa ile gari ya county, tuone kama itaweza kutoka, na tuna matumaini ya kwamba tutaweza kufaulu.
Na tupate pia kutoka kwa mmoja ambaye alikuwa ameingia mle ndani, alisema kwamba kila ambacho alishuhudia ni kwamba watu ambao wako pale wamekwama kwa sababu walikuwa wamejifunga mishipi ama mikanda ya usalama, ndiposa imekuwa ni vigumu sana kuwatoa. Tuambie, uliingia mle saa ngapi na hali ilikuwa vipi?
Mimi niliingia hapo kitu saa 4 asubuhi, nikaingia hapa nikapata watu wenye wako hapo ndani wamejifunga mikanda, hawezi kutoka kwa haraka mpaka hiyo gari ifutwe. Saa hii inaendelea na kufutwa, tunatulia tu kidogo tuone kama itaweza toka hiyo, tuokoa watu wako ndani.
Na jinsi unavyoona pale kule upande wa pili ni kwamba gari la zimamoto inafungiwa kamba ili iweze kujaribu kama itasonga pale, itasonga mbele iweze kulivuruta basi hilo ama litakwama. Hii ni tu katika zile harakati za kujaribu kama itawezekana. Isipowezekana kuna kreni ambayo inakuja, na pia tumeona wanakandarasi wa China ambao wako hapa pia. Tumeelezwa kwamba huenda wakaleta mashine zao ambazo haziko mbali sana kutoka eneo hili ili waweze pia kusaidiana na maafisa wa KDF, pia vile vile maafisa kutoka Red Cross ambao wako hapa wote. Vile vile viongozi mbalimbali, viongozi wa kutoka kaunti ya Kitui wamekita kambi hapa kuomboleza tu na familia na pia kuwapa faraja. Manake tunaambiwa kwamba ama mwenzangu Shadrack Kilava ambaye alikuwa amehudhuria ibada ya kanisa Katoliki ambalo wanakwaya wengi walikuwa wanatoka pale, akielezwa tu na mwenyekiti wa kwaya ambao wanakwaya waliathirika sana ama miongoni mwao waliangamia, akisema kwamba wanakwaya ambao walikuwa ndani ya basi hilo walikuwa zaidi ya 35 na wote hawajaweza kuondolewa. Kunao wale ambao miili yao yalipatikana jana jioni, kunao wale ambao walinusurika, lakini idadi kamili haijabainika. Kwa sasa hivi tunazidi tu kukita kambi, familia ziko hapa wana ama wakitizama tu wapiga mbizi wakiingia ndani ya maji wakitoka, wakiwa na matumaini kwamba wataweza kutoa mili ya wapendwa wao.